Masanja Television, we do gospel.
Okay, yes, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana kwenye kipindi cha Gospel Fresh. Kama vile ambavyo unavyofahamu, kila siku kazi yangu ni ile ile, tuna mkataba haujawahi kubadilika kati ya kwangu mimi na wewe, ni kuhakikisha na kupatia stories, interview pamoja na update tofauti tofauti zinazohusiana na tasnia nzima ya muziki wa Injili, lakini pia upande wa gospel in general. Leo niko maeneo ya Tegeta Masaiti katika kanisa la Anglikana kwa ajili ya kufanya mahojiano na watumishi mbalimbali ambao wanaomtumikia Mungu katika eneo hili hapa. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tukio kubwa ambalo wameliandaa linalotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Naamini hapa muda si mrefu tutakwenda kufahamu kila kitu kuhusiana na tukio zima. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba JR Mtita ndio ambao wanasababisha muonekano fresh kabisa katika kamera yako, hususan katika eneo zima la ndevu, au sio? Kwa mahitaji ya kunyoa kichwa chako ili kiwe kizuri zaidi, unaweza kufika pale JR Mtita ambao anapatikana Buguruni Malapa, mkabala kabisa na ile makaburi ya Buguruni Malapa. Lakini pia nikukumbushe pia kufika Elishadai Home Shopping Center kwa ajili ya kujipatia mapazia, mazulia pamoja na mapambo ya ndani ya nyumba yako. So karibu sana ndani ya Gospel Fresh ya Masanja TV, Gazuko Junior, ukipenda unaweza kuniita Baba Neema. Niko na mtumishi wa Mungu, mtumishi Shalom.
Shalom.
Safi. Naamini ni kwa mara nyingine tena tumekutana mimi na wewe, lakini kwa Masanja TV ndo mara ya kwanza. Mtazamaji wa Masanja TV pia alikuwa anahitaji kufahamu, unaitwa Mzee Peter?
Mimi naitwa Mzee Peter Joel Mwendamaka, ni mzee kiongozi wa kanisa la Anglican Tegeta Masaiti.
Sawa. Wewe ni mzee kiongozi na nimekabidhiwa na wewe na mchungaji ama Pastor Amani kwa ajili ya kufanya mahojiano na wewe kuhusiana na tukio zima la ibada ya mavuno. Ibada ya mavuno ni nini?
Ibada ya mavuno ni watu kumshukuru Mungu. Kila mwaka ni kawaida kwa kila Mkristo kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu anatupatia chini ya jua hili. Tunapofanya kazi huwa tunafanikiwa. Mafanikio yetu, kama tunalima huwa tunavuna, kama tunafanya kazi tunapata pesa, tunapata vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu, tumrudishie Mungu kama inavyosema katika kitabu cha Mithali, ukiingia pale sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 9 inasema kwamba mheshimuni Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hiyo ni vema, hili ni agizo la Mungu, na sisi kwa sababu ni wafuasi wa Yesu Kristo lazima na sisi tufanye hivyo. Na mara nyingi watu wengi wakifanya hivyo huwa hufanikiwa na Mungu hupendezwa nao. Magonjwa yanakuwa mbali na sisi, shida na tabu mbalimbali zinakuwa mbali na sisi, tunakuwa tunaishi katika maisha ya furaha na amani. Hata mioyo yetu inakuwa imeridhika kwamba tumemfanyia Mungu kile ambacho anapendezwa nacho.
Sawa. Mwaka jana nilikuja hapa kwa ajili ya tulifanya mahojiano ukaelezea. Nahitaji kufahamu kitu kimoja. Naona kila mwaka mnafanya, kwa mfano kama mwaka jana nilivyokuja tukafanya mahojiano ukaelezea, lakini pia na mwaka huu pia ndio hivi kwamba mpo katika process za kufanya. Kitu ambacho ninachokihitaji kufahamu ni kitu kimoja. Ili swala limekaa katika katiba ya kanisa lenyewe makao makuu, ama ni program ambayo mmeiandaa hapa kama kanisa hili?
Hii ni programu ya kanisa lote la Tanzania la Anglican, na makanisa mengi tu ya Kikristo hufanya hivi, kwa sababu huu ni wajibu tunatakiwa sisi tufanye kama Mungu anavyoagiza. Kila mwaka, kila mwaka lazima kuwe na ibada kama hii kwa makanisa ya Kikristo ambayo yanaambatana na Biblia, yanafuata mambo ya Biblia. Ni kwamba kila mwaka lazima kuwe kuna ibada ya mavuno. Mavuno unamshukuru Mungu kwa yale ambayo anakupa na wewe unamrudishia ili aweze kukubariki zaidi.
Sawa, hili ni kanisa la Anglikana. Kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kukifahamu zaidi. Tukio linafanyika tarehe ngapi?
Tukio hili linafanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 hapa hapa Tegeta Masaiti. Kwa wale ambao ni wageni ambao tunawakaribisha siku hiyo, wakitokea njia ya Bagamoyo, kama unatokea mjini unakata mkono wa kulia eneo moja linaitwa Namanga, unakuja moja kwa moja mpaka eneo linaitwa barabara ya Mwaitenda Road. Utakapoingia barabara ya Mwaitenda Road utakwenda mita chache sana, kutakuwa kuna uwanja wa wazi mbele kidogo, sehemu inaitwa Maduka Mengi. Basi hapo ndipo lipo kanisa la Anglikana Tegeta. Utaona ubao pale umeandikwa kanisa la Anglikana Tegeta Masaiti.
Sawa, nje ya kumtolea Mungu hivyo vitu ambavyo kwamba tulivyovipata kurudisha kama shukrani kwa Mungu, ni vitu gani ambavyo vitakavyoambatana Katika tukio hilo siku hiyo?
Tukio hilo ni inategemea na shughuli ya mtu. Kwa wale wakulima huleta mazao, kwa wale wafugaji huleta mifugo, kwa watu wafanyakazi huleta fedha na vingine vingi ambavyo wamebarikiwa. Kila mmoja kutokana na shughuli anayoifanya. Wanamletea Mungu madhabahuni kwake ili kumshukuru Mungu kwa wema aliowatendea na wakafanikiwa kupata riziki hiyo.
Sawa. Kwa upande labda hivi wa waimbaji, kutakuwa na waimbaji wowote siku hiyo na matukio gani pia ambayo yatakayoambatana na hapo katika hiyo siku?
Bali na tukio hilo kutakuwa kuna kwaya mbalimbali, kwaya zilizoko hapa, na tutaalika wageni wengine waalikwa ili kuweza kushiriki baraka za Mwenyezi Mungu katika kumtolea Bwana.
Sawa, mimi nashukuru. Kama kuna lingine la lolote hivi la ziada ambao unahisi labda tumelisahau kulizungumzia hapa?
Kikubwa ni waombe tu Wakristo wote na mtu mwingine yote anayeguswa, kwa sababu ibada ya mavuno ni ibada ambayo ni ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Haijalishi dini yoyote, lakini mtu anayejua umuhimu wa Mungu na kumrudishia Mungu shukurani anaweza akashiriki nasi pia. Anaweza kuja kumtolea Bwana ili apate kubarikiwa zaidi.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji wa Masanja TV, nilikuwa na mtumishi wa Mungu mzee kiongozi Peter tukizungumzia kuhusiana na tukio la Jumapili ya mavuno, ibada ya mavuno ambayo itakafanyika hapa Anglikana Tegeta Masaiti. So endelea kuwa na mimi ndani ya Masanja TV kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi kuhusiana na tukio hili. Endelea kuwa na sisi. Barikiwa.
Masanja Television, we do gospel.